Haya, nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja.
Mchungaji shika. Nenda naye mtu wako. Nenda naye mtu wako. Nenda naye mtu wako. Nenda naye mtu wako. Mmekuja kutuletea fujo hapa. Jinga ni hebu sogeeni kwanza hapa. Bwana yeye. Nenda sasa. Takupiga na kisturi mimi. Umemleta ili mlete fujo hapa. Alikuwa wapi wakati wote mtoto anaumwa?
Umeona alichokifanya hapo Brown nje? Mama, umeona alichokifanya Brown hapo nje lakini. Yaani Brown hana uchungu kabisa na mwanae, hana uchungu kabisa mama. Amekuja hapo nje anaanza kufanya vurugu sana, anafanya vitu gani, vitu vya aibu kabisa mama. Ah.
Mimi ndio maana nawaambia kila siku, Brown hayuko sawa hata kidogo. Lazima ana tatizo kwenye kichwa chake. Haiwezekani mtu aje alafu afanye vurugu namna ile. Yule anatakiwa akachunguzwe, aonekane ana nini. Kama anafanya hivi tujue. Maana zaidi tena hivi.
Mimi nimetetemeka mama. Nimetetemeka nikaa kama nimepigwa shoti. Hivi unajua ule sio binadamu wa kawaida. Amenishangaza. Binadamu gani anaweza kufanya vitu kama hivyo jamani? Ila mimi nina wazo moja. Sikiliza Recho. Kwani tusiende polisi tukamshtaki polisi akiwekwa ndani ili sisi tukazika kwa amani mama. Alafu baadaye tukimaliza kuzika anatolewa nje. La sivyo tusipofanya hivyo hatuwezi kufanya chochote.
Jamani, msiba umedamshi jamani. Hey, mambo kama yote.
Skola, sio vizuri usiseme hivyo.
Na nini?
Alafu jamani, sikilizeni niwaambie, mnajua ya mambo sio ya kucheka.
Yani.
Anayoyapitia Recho, yani kwa kweli sio ya kawaida.
Alafu sisi tumekosea sana, kwani tusingelipiga ile baba, tungelipa kipondo likalazwe hospitali. Alafu jamani, mimi naomba niulize swali. Kwani lile baba jeusi lile lenye rasta ni nani? Maanake limekabwa, yani limekabwa na kubaki likifukuta halitoki. Yaani nakwambia kama ningekuwa mimi. Ah, mbona nisharibu mambo huku nyuma, yani kurudi nyumbani huku nyuma nisharibu mambo. Watu wataalamu wa kukaba.
Yaani kwanza mimi naambia ninyi tulieni kimya. Maana mimi hapa mnavyoniona nishachungulia kapu za amani sana. Ninajua nini kinachoendelea. Maana raha ya kapu ingie ujue kuna nini kilichopo. Na mimi kila kitu mkanda mzima ninao. Kifua kimenijaa hapa na mazito. Kwa hiyo kule kijiweni kwetu nitawapa story kamili.
I see. Unajua yule Brown leo mimi kanikuta nimeamka vizuri sana. Kwa sababu yule ningemtia mibichwa, ningemtia miguu ya mbavu, miguu ya shingo, yule asingenisahau kwenye maisha yake. Kaja mimi nimemshangaa sana yule Rasta rafiki yangu. Mtu kalegea kama kaongezewa damu ya mtu aliye paralyze. Wewe mwanaume mwenzako anakupigaje vile kindezi namna ile?
Ngoja nikwambie blaza, yani hata ingekuwa wewe hapa ungepigwa. Kwa sababu yule jamaa hujui kwanza pale, kumbuka pale msibani. Afu jamaa akaingia kwa kumvamia. Wewe ungekuwa wewe ungefanya nini unafikiri?
Dula, mimi naona wewe unaniangalia kwenye site mirror. Emchomoa hiyo site mirror nione live. Yaani mimi mtu anakujaje ananipiga? Yaani mimi napigwa pigwaje? Nakwambia tena mimi sipigiki. Na ndio maana unaambiwa mwanaume uwe tayari wakati wote, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Manake vita vinakuja tu kama vile. Ni vile nimetoka, nimeingia, nimetoka, nimeingia, nimepiga chembe, nimechekecha, mtu ana meno natembea. Vile mimi napigwaje?
Sema nikwambie kitu, wale wanaweza wakakaa hata mwezi pale kuzika. Kwa sababu gani? Hivi wewe ukiangalia ule msiba kila muda wao wanakuruzana wenyewe kwa wenyewe. Imefika kipindi unajua raia wanaangalia tu, washachoka ujue.
Mimi bwana, hilo jambo sijishughulishi nalo kabisa. Ila itakapopita wiki hii tena, yani wiki iishe wajazika, mimi nafanya show kama kawaida.
Hapo sasa
Kwa sababu hilo sasa litakuwa kofi la kujipiga mtu tena utakiwi kulia.
Au tutafeli lakini.
Sasa tunafeli.
Wewe unafikiri kwa staili hiyo tutajaza? Kama zamani.
Unachokiona hapa mwanangu, wewe hujui ukubwa wa ngoma yetu. Ungekuwa unajua ukubwa wa ngoma yetu kama ninavyojua mimi, ninavyoitazama mimi, hatuwezi kufeli. Wazike wasizike. Wiki hii ikiisha, wawe na mtu mochwari ama nyumbani. Sisi tunakiamsha. Hatuwezi kuendelea kukosa hela kwa sababu ya watu wajinga wachache wanagombea msiba. Haiwezekani.
Chambua mchele tu amjui mengine anawapita.
Shikamoni.
Shikamoo. Shikamoo.
Mama mkwe nimekufuata.
Mama mkwe. Sasa mama mkwe vipi? Yaani msiba una mambo huu jamani, yakiisha mambo ya ndondi comedy zinaanza.
Mia sana.
Hapana, hajaumia sana, aliteguka tu shingo, lakini tushamhudumia sasa hivi nafikiri anaendelea vizuri.
Brown bwana. Yaani unajiuliza huyu jamaa ni mwanaume wa namna gani? Yaani angemvunja mwenzie shingo.
Yaani Brown mwenyewe kufanya kitu nikaona huyu jamaa ana roho mbaya sana yani. Ila mimi naona Recho ana haki zote za kutaka msiba ufanyike kwake. Yaani kibinadamu kabisa, Brown angejishusha, amzike mwanae salama, afu haya mambo mengine endelee baadaye.
Kabisa kabisa dokta. Lakini hebu ngoja nimuone huyo Robert.
Naomba urudi nyumbani kabla sijakudhalilisha. Umenielewa?
Kwani nimekosea nini mama mkwe jamani? Sasa tuendelee.
We. Mimi mkwe wako mimi. We mama usinizeeshe wewe. Umenielewa? Yaani ulichokifanya kule kinatosha na hapa nilipokufikisha panatosha, naomba urudi nyumbani usinifuate. Sawa? Sasa nifuate nikudhalilishe.
Basi nisamehe mama mkwe, mimi sipendi kukukwaza. Naomba unisamehe.
Muone kwanza. Anajimemena memena utafikia na mwadegedege. We mimi nina umri wangu mimi wa kuita na wewe mama mkwe. Una taya. Wewe si umri wa dadangu au mamangu mzazi. No.
Kuheshimu msiba mtoto wake.
Kabisa.
Alivyoniona mimi tu kachanganyikiwa. Si unaona alichonifanya?
Hivi unajua ujinga ule alioufanya pale, nakosa hata cha kusema, maana msiba wote umekuja kuvurugika. Sijui tunaanzia wapi tunamalizia wapi kwenye hili.
Mimi nilishamwambia Brown kama ameshindwa kulea familia aiache iende.
Kweli.
Ona sasa mambo yote yanatokea na inakuwa ni aibu kwake. Afu kwenye kipindi kibaya kama hichi cha majonzi cha msiba.
Na karibu pakubwa. Manake wazee walishakuja. Wamekuja tukae chini tuweke vikao tusuluhishe na nini. Tukasema sawa. Lakini sasa namna hiyo unakaaje na mtu namna hiyo kusuluhishana naye? Hatuthubutu. Habari hii imeisha hapa. Anataka umpige kabali kama ile. Ndio tunasema tukae kikao.
Sijisikii kuongea na mtu guys. Niacheni peke yangu.
Tunakuachaje? Tunakuachaje? Brown, unafanya upumbavu, alafu tunakuacha? Tukuache vipi? Si tulishaka tukakubaliana kwamba uende kule ukajishushe. Unataka sisi kama familia tukusaidie nini? Tukusaidieje?
Uncle, namchukia sana Robert. Hakuna anachofahamu Robert. Hakipo chochote anakijua Robert kwenye mahusiano yangu mimi na Recho. Nimetoka na Recho mbali sana.
Penda sana Recho, you know Oscar. Anyway, mnaweza mkaniambia kitu, nafsi yangu ikajaribu kuelewa vile ambavyo nyie mnazungumza, lakini moyo wangu hauko tayari. Siko tayari, macho yangu hayako tayari nikimuona Robert niweze kuvumilia. I can't. Siwezi mjomba, siwezi mjomba.
Kwa hili tutagombana. Na sisi tutakuzuilia huu msiba. Robert mweke pembeni. Zika kwanza mwanao. Utadili naye baadaye.
Uncle, hilo ndio jambo ambalo nilikuwa nikimueleza mpaka tunaenda tunafika. Hanielewi. Kaonyesha kwamba amepokea ambacho tunazungumza naye, lakini alichokifanya pale ni tofauti. Ameongeza chuki saizi ni mara 10 zaidi ya mwanzo sasa hivi. Tumefika pale kumuona yule Robert pale kama ameona kama si siku yake ya kufariki, vunja viti, timua watu, kabali nini, fujo. Sasa hivi tena tunaonekana sisi wote tunapuuza, hatuna akili. Ni nini sasa hivi anatufanyia? Unafika hatua ni rafiki yangu sawa, lakini nafika hatua tunavunjiana heshima sisi wengine, sio hiyo, sio tabia zetu. Kwa nini usiwe mstamilivu uncle? Walisharidhika, tuende tukakae tuongee nao, kwa sababu anaamini yule mtoto wake amefariki, kwa hiyo ata change, atakuwa katika hali ya kawaida, ataheshimu, atakuwa na adabu kwamba ni tukio la mtoto wake, anatakiwa azikwe, tukakae tuongee.
Oscar kanieleza kila kitu ulichokifanya.
Anyway, niacheni peke yangu.
Tafakari. Chukua hatua. Tusipotezeane muda. Brown, unanijua. Usinikumbushe zama zangu. Nitakutia makofi.
Eleze. Mbona usemi? Mwambie nini kinaendelea. Sema kweli. What's going on? Tell him. Mwambie Jeff.
Nasema nani asiyependa kujinafasi? Nasema nani asiyependa kujinafasi? Imba asiyeimba mchawi huyo. Huyo asiyeimba mchawi huyo. Nasema oyo oyo oyo.
Huu ndio mwaka wetu wa kupiga hela.
Ngoma hii baba nimeandika kishenzi mpaka najiogopa.
Kama mara ya kwanza waliimba viongozi wa dini, safari hii wanaimba mpaka nani viongozi wa serikali.
Hii mwanaume asiyetaka kuimba ataimba mkewe.
Afadhali nimekuwa na dula mume wangu.
Wewe sikiza bibi mkubwa, wewe tangulia nyumbani, mimi nakuja.
Unanihitaji? Yaani wewe kana rafiki zako unaniita mimi mkubwa wakati mimi mkeo.
Hatimaye leo nimemwona Mama Max live.
Eh? Ah.
Basi nakuja nyumbani nikwambia mimi nakuja.
Kumbe marafiki zako wote wananijua, wananifahamu vizuri. Mimi ndo
Si. Meneja umesusa?
Mwambie kama Jeff, unapataje jeuri ya kumpiga huyu mbele yangu? Do you want to fight? No. Good. This is my house.
I know.
Naomba niongee tafadhali. Max, Jeff ni baba yangu mzazi na Koku ni mwanamke wake. Mimi na Koku tulianzisha mahusiano ya siri. Mimi nilikuwa nikitoka na mwanamke wa baba yangu huku tukiamini kuwa
Stop! Stop it!
Kweli, Koku. Huu ni uchafu wa aina gani unaofanya? Mwambie Koku, ni kweli au si kweli? Good. Good. Kweli. That's how it is, man.
Kwa kukuambia jambo moja. Kaa mbali na sisi.
Kama ulivyotufukuza nyumbani kwako, basi tufukuze akilini mwako. Tuache na shida zetu. Maumivu ni makali, Brown huwezi kuyafeel. Mwache mama aliye kwa amani, mwache Uncle Robert aliye kwa amani, mwache dada yangu Yaki apumzike kwa amani. Retired. Huwezi kufanya kitu chochote. Yaki amekufa na ndo itabaki story. There's nothing you can do to change it. Nice.
Hello. Nixon. Nixon.